Renaro.
Yeah. Shughuli nzito.
Oh, hii ndio ile dunk hapa, kwa sababu alivyo dunk akabend akaivuta ile rim, ndio maana mpira ulitoka.
Hii ndio danki yako. Ah, mimi sitaki. Hizi ndo za mwalimu sasa. Alipiga hapo. Umeona hiyo? Akapiga hapo.
Karudi tena
Ehe. Sasa hiyo check move.
hiyo tena.
Oh, yo afa katisha.
Au
Ah! Kapelekwa mtu shopping, nenda.
tunaomba irudi tena.
Yeah. Afu Ali naye akaja akapiga.
Oh.
Eh? Pale.
Karudi tena.
Ah, ile ya mwalimu kali. Ile ni play of the day.
Ile inamkumbuka,
Lakini angalia shot zote zinafungwa upande gani? Leo shughuli. Ya pili.
manake uliniambia atapata zote tatu.
Rebound. Ulitaka kuondoka sasa umeharibu. Wanao nafasi. Mwaipungu yuko wapi? Kataka mwenyewe.
Shooting two. Amegusa uwanja. Kwa hiyo tutarajie kuona namba ya wachezaji wengi zaidi wakitumika.
Saa nyingine unaweza ukajikuta unajiuliza nini kimetokea katika muda huu. Kichaka kapotea hiyo shot. Naam, ni 31-33
Two point game.
kabisa.
Tathmini yangu kwamba ukiangalia ni kitu ambacho alichoenda kuongeza timu ya ABC. Tumeona at least zimefika pasi mbili mpaka tatu. Mwaipungu akapata nafasi kubwa ya kuweza kwenda kushoot. Hata kitu alichoenda kuongea katika timeout kwamba tucheze man to man defense, kwa kuitumia kwa nafasi kubwa, kwa ikawa faida kwa timu ya ABC kuweza kutengeneza vikapu vingi kiuwepesi.
Haya, sasa ni muda wa kwenda kwenye court side. Wanatakiwa wakimaliza hii warudi, wasitake kufanya full court press
Oh. Oh. Na kama atapata moja, wana nafasi ya kushinda kwa 3 point.
kabisa. Kama wata grab rebound.
Ya kama huyo atapata, tuna nafasi ya kwenda overtime, basket moja.
Sababu ni 58.
Yes.
Mpira umehama. Alitaka kudunk, maana yake ni block nzuri kabisa. Ni 2 point 58 amepata.
Hey, ni mwalimu Heri huyo.
Anase akiwa amefurahi, coach Kije akiwa amefurahi ndani ya moyo. Ukiwa na mchezaji kama Mwalimu Heri, angalia alichofanya, alivyofungua na alivyokwenda.
Hiyo.
Everest, ukiwa unashika kipenga pale.
Ni babu.
Hizi moment mpira ni wa kwangu.
Hapo tuangalie.
Yep, 2 point. So I told you, I told you, I told you.
Oh! Patrick. Patrick, nilikuambia good defense
It's not over until Chuma drive.
over. Alivyoweza kama
Angalia alichofanya, ka drive watu wanne hao hapo, akaitoa, aliyepewa pasi akaikosa, lakini alifight ni Adnan kwenda kuchukua mpira.
kwa
Ulikuwa ni mpira wa Elias,
hiyo unataka kuja kuniambia yale maagizo ya coach Mudi Mbwana kusema drive in and kick out yamefanyika upande wa pili.
yamefanyika upande wa pili.
Tutarudi katika tournament.
Bado hii Dar City wana uwezo kasa wa kama wata grab rebound kuita time out.
Tukae kimya mimi na wewe.
Ali Faraji is a hero. Ameweza kuweka kikapu. Swali linaenda. Game imekwisha.
Patrick, nilikuambia tukae kimya, tuache burudani. Tuone nini kitakachotokea. Oh.
It's game 2. ABC wanapoteza katika sekunde ya mwisho kabisa ya mchezo. Sawa. Sawa. Naam, game imemalizika katika viwanja vya Don Bosco na takwimu za mchezo huu ni 59-60 vikapu. Pasi za usaidizi ni 15 kwa 11 katika mstari mara 6 kwa 18, ABC wakiwa wameongeza 8 baada ya mapumziko. Rebound 29 kwa 38. Foul ni 17 kwa 11, technical foul ni 1, block ni 5 kwa 1. Mpira umeibiwa mara 7 upande wa ABC, Dar City mara 1, turnover Dar City 31, 15 kwa ABC.